Furaha ni sehemu ya maisha ya binadamu yoyote yule, na kama hauna furaha unatamani sana muda ufike upate furaha, maisha yasonge. Lakini tukirudi nyuma, kuna binadamu wanapitia mambo magumu sana. Kuna binadamu ambao wao maisha yao ni magumu sana. Changamoto ni sehemu ya maisha yao, matatizo ni sehemu ya maisha yao. Matatizo kwao ni kama chakula, muda wote akilala akiamka atahitaji akipate. Matatizo tumeumbiwa sisi binadamu. Leo wacha nikupe kisa cha kipekee, kisa cha kusikitisha sana kumhusu msichana mwenye umri wa miaka 7 kutokea nchini India ambaye ngozi yake inabadilika na kuwa kama jiwe, na hali nadra iliyopo kwenye ngozi yake ambayo humsababishia malengelenge na maumivu makali sana na magamba magumu ambayo yanatokea mwilini mwake. Mtoto huyu ambaye jina lake anafahamika kama Rajeshwari anaishi kwenye jimbo la Chhattisgarh huko nchini India. Anakabiliwa na hali isiyoweza kutibika kirahisi inayofahamika kitaalam kama ichthyosis, ambayo humsababishia ngozi yake kuota magamba magumu sana kwenye sehemu kubwa ya mwili wake. Magamba haya magumu yameweza kufunika katika sehemu yake kubwa ya mikono, miguu na kwenye mgongo wake. Hivyo humpa wakati mgumu sana kuweza kutembea ama kuegemea sehemu, hata wakati mwingine hata kukaa kwake ni ngumu sana, ni maumivu makali sana. Hali hii aliyonayo Rajeshwari ni nadra sana kuwahi kutokea duniani, na kwa mujibu wa kituo cha habari duniani cha Daily Star, binti Rajeshwari ni mmoja kati ya watu 24 duniani ambao wamefahamika kuwa na ugonjwa huo, ambapo ugonjwa huo unashambulia mchakato wote wa kuzalishwa kwa ngozi mpya ama skin generation. Hali imvaayo kijana huyu ni ngozi yake kuwa ngumu sana, yenye mikunjo mingi sana, ambapo mpaka sasa hakuja kuwa na mafanikio makubwa sana katika suala la utafiti kuhusu ugonjwa huu, na mpaka sasa hivi wanasayansi hawajagundua tiba ya ugonjwa huu, alisema dokta mmoja kutokea katika taasisi ya sayansi ya matibabu nchini India anayefahamika kama Daktari Satyaki Gangul kutokea katika taasisi ya sayansi na matibabu katika nchi ya India. Unapozaliwa wewe mzima, sema asante Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu wanapitia magumu, kuna watu wanapitia mambo ambayo kamwe katika maisha yao imekuwa ni mateso. Kulala kwao na kuamka kwao wao ni maumivu kila siku. Huyo anaitwa Rajeshwari kutokea nchini India, kijana ambaye ngozi yake inabadilika na kuwa kama jiwe. Mwenyezi Mungu amponye, Mwenyezi Mungu amsaidie. Na hao ndio binadamu na matatizo yao, na hao ndio binadamu na vitu ambavyo vinawakumba. Matatizo ni sehemu ya maisha ya binadamu. Ukikumbwa na matatizo, kaa chini, piga goti, mwombe Mungu akusaidie, usilalamike wala usikufuru. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu nzuri ambazo kila siku tutakufungulia ukurasa wa pili wa dunia na kukufahamisha huko nje kuna nini ama huko ndani kuna nini. Hii ni Bongo Star. Bye bye.